Shalom shalom, mwana wa Mungu, na kukaribisha tena kwenye madhabahu ya Holy Spirit. Wewe umeendelea kuwa mtu wa thamani, umeendelea kuwa mtu wa thamani kwenye hii madhabahu, na tunatambua uwepo wako, na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naomba nisipoteze wakati, naomba leo tuende kusoma kwenye kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 10 mstari wa 7. Mhubiri 10 mstari wa 7, Biblia inasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Mhubiri anazungumza, hii ni baada ya kuona watumwa wamepanda farasi, lakini cha kushangaza ni kwamba waliokuwa wanastahili kupanda farasi walikuwa wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo anasema kwamba nimeshangaa kuona kitu kama hichi, imekuwa kuwa vipi watumwa waende na farasi, alafu kisha wakuu watembee kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe sana. Leo nina ujumbe mfupi sana ambao ninahitaji ni share na wewe, na ujumbe huu unaitwa vita ya nafasi, vita ya nafasi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita yako ya kiroho ndiyo itakayoamua vita yako ya mwilini iweje. Haleluya! Yaani vita yako ya kiroho ndiyo itaamua vita yako ya mwilini iweje. Na ili kuelewa vita yako ya kiroho ikoje, lazima uangalie nafasi yako kiroho ikoje. Ili uweze kuelewa vita yako kiroho ikoje, lazima uangalie nafasi yako kiroho ipoje. Hapa unaangalia sambamba na imani yako ipo vipi, imekaa kaje. Hali yako ya vita kiroho ni sawa na vita ya mwilini, japokuwa vita ya kiroho inakuwaga kali sana, alafu matokeo yanakuja kuonekana mwilini. Yaani status yako ya vita ya kiroho ni sawasawa na title yako. Nafasi yako kiroho ni kubwa kuliko kusudio lako. Haleluya! Ngoja nifafanue hapo kidogo. Nafasi yako kiroho inakuja na mamlaka. Chochote unachokitaka kiroho kipo kwenye nafasi yako. Yaani kitu chochote ambacho unakitaka kiroho kipo kwenye nafasi yako. Kuna watu ambao wamezaliwa wakiwa wana vitu na vipaji maalum, lakini kuna wale ambao wanavipokea kwa maombi. Haleluya! Hiyo ni nafasi katika ulimwengu wa roho, ni nafasi katika ulimwengu wa roho, na baadaye inakuja kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. Kisoma kwenye Zaburi 118 mstari wa 5, Biblia inasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Tunaona huo mstari wakati Daudi anapitia kwenye vita, alipomwita Mungu, Mungu alimsikia na kumweka katika nafasi aliyostahili. Haleluya! Nataka kusema nini basi? Uko muhimu sana kiroho kuomba uwe kwenye nafasi yako, maana nafasi yako kiroho ikiondoka au ikiondolewa, hakuna kitu utafanya kiende. Ndiyo mhubiri anazungumza kule mwanzo, kama unakumbuka, nimeona watumwa wamepanda farasi, alafu kisha wakuu wanaenda kwa miguu. Maanake ni nini? Maanake kuna nafasi imebadilishwa, position the change, yani waliostahili kupanda farasi wanatembea kwa miguu, alafu waliostahili kutembea kwa miguu wamepanda farasi. Haleluya! Kama ulisikia kuna mtu anasema kwamba usiwaone wale wanatembelea nyota, maanake nini? Yaani ni sawasawa na mwanafunzi ambaye amesoma akafaulu akapata division 1, kisha ikaja ile nafasi ikanunuliwa akapewa aliyofeli aliyopata division 4. Haleluya! Nadhani utanielewa sawasawa. Maanake kitu ambacho hakukistahili anakipata, alafu aliyekistahili anakikosa. Hiyo ni vita katika ulimwengu wa roho. Maanake ni mabadilishano ya nafasi katika ulimwengu wa roho. Inabidi uombe sana, usimame sana kuhakikisha Mungu anakurudisha kwenye nafasi uliyostahili. Muombe Bwana, msii Bwana, mwambie Mungu nakuomba, naomba Bwana unirudishe panapo nafasi. Shida kubwa ni watu ambapo wanakuwa na maswali yasiyo na msingi, yasiyo na faida, wanakaa kutafuta lipi jema, lipi baya, badala ya kumwomba Mungu, badala ya kutamani sana kumjua Mungu ili wajue Mungu amepanga nini kwenye maisha yao.
Haleluya. Mtume Paulo anazungumza kwenye Wafilipi 4 mstari wa 10, anasema nimjue yeye, nimjue yeye, nimjue na neema ya ushindi wa kuvuka. Maana yake nini? Nimjue. Na anasema kwenye Ayubu anazungumza, anasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo tamani sana kumjua Mungu, kwa sababu utakapomjua yeye atakurudisha panapo nafasi. Daudi anasema kwamba nalimwita Bwana akanijibu na akaniweka panapo nafasi. Kwa nini? Kwa sababu pia Daudi alimjua Mungu. Pambana sana, angalia vita ya nafasi katika kiroho, katika ulimwengu wa roho. Adui akitaka kukunyang'anya kitu kiroho, anachofanya anakuondoa kwenye nafasi yako kiroho. Kama ni nguvu ya maombi anaikausha. Kama ulikuwa ni mtoaji, anazuia uchumi wako, anazuia kutoa, anakuwekea mazingira ambayo yatakuonyesha kwamba kutoa ni kulinufaisha kanisa, ni kulitajirisha. Anakuwekea mazingira fulani ambayo yatakufanya uache kufanya kile kitu. Na wakati utakapoangalia vizuri, utakaposoma Biblia kwa habari ya Zakayo, Biblia inasema kwamba baada ya Zakayo kwenda nyumbani, alipoketi namna hii, ameketi na Yesu, kabla Yesu hajamuongoza chochote, Zakayo akatamka akasema kwamba nusu ya mali zangu ninaigawa, ninawapatia masikini na wahitaji. Alafu kama kuna mtu niliwahi kumdhulumu nitamrudishia mara nne. Baada ya pale Yesu anamwambia Zakayo, wokovu upo nyumbani kwako, wokovu umekuja nyumbani kwako. Baada ya Zakayo kukiri kutoa. Kumbuka wakati ule Yesu alikuwa hajamuongoza chochote bado. Amina. Kwa hiyo adui hana shida na wewe, ana shida na nafasi yako katika roho. Unaweza kumuondoa mtu kwenye nafasi yake, cheo, biashara, afya, ndoa na kadhalika, lakini ni katika ulimwengu wa roho. Hata wachawi wanapoenda kufanya vitu huwa wanaenda kufanya katika ulimwengu wa roho. Ninataka nimuondoe huyu mtu fulani kwenye hii nafasi, hii nafasi ninaitaka. Anaanza kukuondoa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kinachokuja kuonekana baadaye ni matokeo tu katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini kila kitu kilianzia kwenye ulimwengu wa roho. Watu wengi wameingia kwenye maagano na roho zilizokamata nafasi zao kiroho. Nafasi yako katika ulimwengu wa roho ndiyo itaamua na maisha yako yakae vipi. Mahali penye agano pia pana patano la kubadilishana vitu kiroho. Yaani mahali popote ambapo pana agano, maanake pana patano, pana uhusiano. Upo uhusiano mahali popote penye agano lolote la kiroho utakaloingia au kuingizwa, kinachobadilishwa hapo ni nafasi yako kiroho. Ndiyo maana unapoenda kwa mganga wa kienyeji, anachokifanya anakuambia kwamba vua mavazi yako, kisha anakupatia mavazi yake, anakuambia nini? Anakuhamisha, anakuleta kwenye nafasi nyingine. Maana yake nini? Kwenye mamlaka yake anakutoa, kwa sababu pia ipo nguvu katika mavazi. Anakutoa kwenye ile mamlaka, alafu anakuweka kwenye mamlaka nyingine. Anakutoa kwenye nafasi moja, anakuweka kwenye nafasi nyingine. Haleluya, haleluya. Matatizo mengi unayopitia leo ni adhabu ya kosa, makosa uliyofanya au waliofanya waliokutangulia. Ukisoma kwenye Zaburi 11 mstari wa 3, Biblia inasema hivi, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ikiwa misingi ikiharibika, je, mwenye haki afanye nini? Hivyo tambua kwamba njia yako ya hatima yako ndiyo nafsi yako. Chochote utakachomuomba Mungu kwa kumaanisha, Mungu atakupatia. Mungu anakupa nafasi kutokana na uwezo wako kiroho. Uwezo wako kiroho ni pamoja na imani yako. Yesu anasema kwamba hakika ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, kiasi cha punje ya haradali. Punje ya haradali ni ndogo mno, ni punje ambayo ni ndogo sana. Jiulize, je, unakosa imani kama hiyo, mwana wa Mungu? Unakosaje imani kama hiyo? Nitakuombea Bwana akupe imani. Asante Yesu kwa ajili ya mtoto wako huyu.
Asante Yesu, maana utamwongezea imani. O, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba Yesu ukamrudishe panapo nafasi yake. Yale majini, yale mapepo yaliyoshika nafasi yake katika ulimwengu wa roho, ninayavunja kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila mipango na ila za adui zilizoharibu nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Ninakomboa maisha yake, ninamrudisha palipo nafasi yake kwa jina la Yesu Kristo. Na kila maagano katika ulimwengu wa roho yaliyoshika nafasi yake katika ulimwengu wa roho, yanayomrudisha nyuma, yanayomkwamisha, ninayavunja kwa jina la Yesu. Ndio maana unaweza ukaanzisha jambo ukaona kabisa direction, ukaona kabisa mwanzo nitakavyoanza mpaka jambo litakapoisha, lakini watakapoingia wanaojua vya rohoni wanaenda kubadilisha, ghafla unaanza kuona kiza, ghafla unaanza kuona mambo yanaharibika, unakosa mwelekeo, unakosa direction. Kwa nini? Wamekutangulia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho uko mbele, alafu baadaye ndio inakuja kuonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Yesu akupe neema, Yesu akuongezee imani ili uweze kushinda, ili uweze kurudishwa panapo nafasi. Mlilie Bwana, msii Bwana kama Daudi. Daudi alimlilia Bwana, akamwita Bwana na Bwana akamrejesha panapo nafasi. Na kuombea Mungu akurudishe panapo nafasi yako. Amen. Na Mungu akubariki sana. Amina, amina, amen.